Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Januari 27 mwaka huu 2023, Shirika la Nyumba la Taifa NHC limeingia mkataba wa uwekezaji na upangaji na kampuni ya King Jada Hotels Apartments. Ni katika mradi wake wa Morocco Square. Mradi huu utakapoanza kufanya kazi hivi karibuni, watu 10,000 wanatarajiwa kuingia kwa siku katika jengo hilo. Hebu msikilize sasa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Kyando Mchechu akizungumza kabla ya kutia saini makubaliano na kampuni ya King Jada Hotels Apartment ya kupanga na kuwekeza katika hoteli kwenye mradi huo mkubwa kabisa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, mradi wa Morocco Square.
Na nina imani kabisa kwamba wataoperate vizuri, na nina imani kabisa kwamba King Jada itaanza na kwenda kwa kasi sana, na mnapoanzia ni sehemu ambayo patakuwa na biashara kubwa sana. Kwa hiyo mnawaona mkipanuka Tanzania nzima kama mkitoa huduma iliyo nzuri mahali hapa. King Jada wanaanzia sehemu iliyo nzuri na bora, kwa sababu kama unafanya biashara unachohitaji ni population, unachohitaji ni traffic ya watu. Traffic ya watu tunayotegemea ipite mahali hapa ni almost an average ya watu 10,000. Sasa ukitoa Kariakoo, sasa Kariakoo ni sehemu, Morocco ni jengo, si ndio? Ukitoa Kariakoo ambayo ni sehemu, huna jengo lenye uwezo wa kuingiza ambalo linapitisha watu 5,000 kwa siku in Dar es Salaam. Morocco Square, uwekezaji huu au sehemu hii itakuwa na watu average 10,000. Na nitakwambia kwa nini 10,000. Una wakazi hapa tumezungumza wako 100, si ndio? In average sisi familia zetu tuko watu watano sita. Kwa hiyo hapa ni watu 500 au 600. Sawa? Tuna office space tunazungumza in totality square meter 57. Unapozungumza square meter 57 huwa tunasema on average square meter 10 ni mtu mmoja. Tunasema in average square meter 10 mtu mmoja kwa sababu una area ambayo iko allocated for corridors, una area iko allocated for toilets, una area iko allocated for meeting rooms, si ndio? In actual tunakaa karibu karibu maofisini. Lakini in terms of real estate distribution tunasema square meter moja, 10 mtu mmoja. Kama tuna square meter 57,000, hebu gawanya kwa 10, maanake tuna watu 5,700. Watu 5,700 na wale wangu 600 kule already tunazungumzia watu 6,300, sawa? Hao nimeshakupeni watu 6,300 mnao. Tuna watu wanaokuja kufanya retail, wanaoingia na kutoka, wanaokuja kupiga picha kama tunavyoenda Mlimani City tu vile pale. Hasa tukadirie kadirio la chini tuseme ni 3,000. Ukikadiria kadirio la chini 3,000, na haitakuwa 3,000 in a real sense, I think itakuwa ni 5,000, lakini nataka niwe very conservative kwamba asubuhi mpaka jioni ni watu 3,000. Maana yake tunazungumzia watu elfu tisa mia, elfu tisa mia sita, mia tatu. Haya, sasa hao nimekuachia wanaokuja kwenye movie, nimekuachia wengine ambao watakuja kwenye hoteli yako, sijahesabu. Ndio maana anasema ni sehemu ambayo una uhakika itakuwa ina traffic ya watu average 10,000 kwa siku. Huna jengo Tanzania ambalo limekuwa designed, ambalo lina hiyo attraction, ambalo lina hiyo use ya kutumia watu 10,000 kwa siku. Kwa hiyo ni sehemu sahihi mliokuja kufanya uwekezaji, na ni sehemu sahihi ambayo Watanzania watahitaji huduma yenu, na ni sehemu sahihi kwenu, na hao watu 10,000 hatutaki wawe disappointed katika kupata huduma yenu. Kwa hiyo hiyo ndiyo matumaini yangu, na nafikiri mafanikio ya hapa yatatusukuma sasa kwenda kuangalia maeneo gani mengine tufanye uendelezaji tunaita wa majengo mchanganyiko, mixed use. Na kuna sehemu nyingi ambazo tumejipanga kufanya mixed use. Kwa hiyo mimi matamanio yangu ni kuiona Morocco ikisimama, na nafikiri natamani sana Pasaka hii na Idi ijayo hii Morocco shop hii, Morocco Mall iwe open, hoteli iwe ina activity, na naamini wapangaji tutakuwa tumesha waruhusu waanze Kutumia nyumba zao na wenye ofisi pia waanze kutumia nyumba zao. Wenye sehemu za shopping mall tumewaomba sana waanze kufanya fittings, na tayari wenye maeneo yao wengine wameshachukua ambapo wanaenda kufanya fittings. Kilichokuwa kimechelewesha ilikuwa ni uingizaji wa vioo kwa sababu ya supply disruption iliyokuwa imetokea. Tunafikiri nayo yote yanakwenda vizuri.
Fred Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.